Kwa jina anaitwa Mrs. Esther Shemaya Bihofo, ninakaa area E. Tunashukuru kabisa kwamba tulipopata tatizo la barabara, tunashukuru uongozi wa kipindi hiki, kwa kweli hawakai ofisini, wanatembelea hakika kuona wananchi wanaishi vizuri. Barabara imetupa kero hii miaka mingi, lakini asante kwa uongozi huu. Diwani ameinuka ofisini kwake na mtendaji na viongozi wote wamekuja kutembelea hili eneo. Na sasa wananchi tuna amani, tuna furaha, tuna imani na viongozi wetu waliochaguliwa. Tunaomba Mungu awabariki. Kwa kweli tulipata kero kubwa ndani, tunachota hata ndoo 30 sebuleni. Lakini kwa sasa hivi kwa uongozi huu tunamshukuru Mungu aliye hai kwamba mambo yetu yataenda vizuri. Asante, Mungu ambariki rais wetu, abariki diwani wetu, ambariki pia mbunge wetu, abariki na viongozi wote wanaoshughulika kwa ajili ya adha za wananchi. Mungu abariki Tanzania, Mungu abariki area E Dodoma hapa.
Labda adha hii, kero hii mmekuwa nayo kwa muda gani?
Tumekaa naye kwa muda mrefu, kwa muda mrefu bila kushughulikiwa chochote. Hata nyie unaona hii kero ni ya siku nyingi, tumepata hii kero muda mrefu, lakini asante Mungu sasa hivi hii tatizo linaenda kutatuliwa. Tunashukuru. Mimi leo diwani amefika mahali hapa, ninamshukuru sana. Kweli huyu diwani ni wa watu, na tunaomba moyo huo huo aendelee nao. Tumepata adha nyingi sana katika area hii, lakini asante Mungu kwa ajili ya diwani wetu amepatikana. Nafikiri kero zetu zitaisha na tutambeba juu kwa juu kama mkungu wa ndizi. Asante diwani wetu.
Kwa majina naitwa Omari Omar Haji, diwani wa kata ya Makole. Leo nimeweza kutembelea kata yote ya Makole, nikianzia mtaa wa Nation Housing, nikatembelea mtaa wa Makole katikati, nikatembelea mtaa wa Chimuli, nimetembelea na mtaa wa Chaduru na Chaduru B kwa ajili ya kukagua miundombinu ya barabara pamoja na mitaro. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na injinia msaidizi wa jiji wa TARURA Mr. John, Engineer John Muhina, nikiwa na wenyeviti wa mitaa yote hii kwa ajili ya ukaguzi wa miundombinu ya barabara pamoja na mitaro, kwa sababu wakazi wengi wa Makole wamekuwa wakipata adha ya barabara pamoja na mitaro. Maji ya mvua yamekuwa ni tatizo sana. Bado naendelea kuambia wananchi wangu kwamba waendelee kuwa na subira, waendelee kuwa na subira, watupe imani, waipe imani serikali ya Chama cha Mapinduzi, wampe imani mbunge wao Anton Peter Mavunde, na wanipe imani mimi diwani wao, kwa sababu mwanzo sasa hivi ndio kazi kwanza imeanza, ndio kazi inaanza, na baada ya muda mfupi wataona marekebisho yanafanyika, hasa barabara zile ambazo hazipitiki, mitaro ambayo imekuwa kero itaanza kufanyiwa kazi. Leo tu tulikuwa tunapita na injinia kwa ajili ya kukagua, anaenda kuweka katika ratiba yake ya kazi. Nadhani Mungu akipenda, kuanzia wiki ijayo shughuli inaweza ikaanza. Kuhusu mifereji ya maji machafu iko pale, ni kweli ilikuwa kuna mifereji nyingine imetengenezwa muda mrefu na imeweza kuziba. Sasa injinia nimepita naye pale, ameiweka katika kumbukumbu zake ambazo kazi ambazo wataanza nazo kwa ajili ya kuzifanyia siku ya hiyo. Kuanzia wiki ijayo tutaanza na hii mitaro yote hii kwa ajili ya kuizibua kwanza na kuangalia chanzo cha maji ya mvua wapi yananasa na wapi yanakwama, tuseme, kwa ajili ya kushughulikia ili maji yaweze kupita kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo mimi nawataka tu wananchi wangu wa Makole, wananchi wangu wa Chadulu Nation Housing wawe na ustahamilivu. Baada ya muda mfupi tu swala hili litarekebishika na mambo yote yatakuwa sawa sawa.